Tu.
Those who have hurt you, forgive them.
Wale ambao wamekuumiza wasamehe.
Somebody impregnated you, gave you a child and ran away, and you are suffering.
Mtu alikupachika mimba akakuachia mtoto akatoroka na unateseka.
Infected you and ran away, you are suffering. The Lord is saying, just forgive.
Anasema ndio sababu unateseka. Bwana anasema samehe tu.
He's saying today, just forgive.
Anasema leo samehe tu.
And then you are asking yourself, in my misery and in my pain, no, just forgive.
Alafu unajiuliza mwenyewe, katika mateso yangu na katika maumivu yangu, hapana. Wewe samea tu.
Just forgive.
Samea tu.
When you take time and share, talk with the people who passed through the post-election violence, somebody will tell you, no, I cannot forgive.
Unapochukua muda wako na kuketi pamoja na watu waliopitia masumbuko ya machafuko baada ya uchaguzi, utaenda jehanamu kama utasamea.
But you will go to hell if you don't forgive. Yeah, if you don't forgive, you are going to hell.
Usiposamea unaenda jehanamu.
God is saying forgive.
Mungu anasema samea.
God is saying just forgive.
Bwana anasema samea tu.
That person has hurt you.
Huyo mtu amekuumiza, msamehe.
Forgive. And you say, may the kingdom of God come.
Na akasema na hebu ufalme wa Mungu uje.
And you say, may the will of God be done in my life.
Na unasema mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwangu, mapenzi ya Mungu yafanyike bomani mwangu.
May the will of God be done in my home. The will of God is that you may forgive and walk free.
Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba upate kusamehe na utembee huru.
Today is the day of your freedom.
Leo ni siku ya uhuru wako, siku ya uhuru wako katika moyo wako.
The day of your freedom in your heart. What is that pulling you down?
Ni nini hicho ambacho kinakuvuta chini?
What is that that is hurting you?
Ni nini hicho ambacho kinakuumiza?
Forgive today.
Samea leo, naye Bwana atakusamea.
And the Lord will forgive you. Somebody raped you and changed your life.
Mtu alikubaka na karibu maisha yako, lakini leo Bwana anasema samea.
Today, the Lord is saying forgive. Somebody has stolen your things.
Mtu ameiba vitu vyako, leo Bwana anasema samea.
Today, the Lord is saying forgive. Somebody has beat you, but you know.
Mtu amekupiga, lakini Bwana anasema leo samea tu, samea tu,
Today, the Lord is saying forgive. Just forgive. Just forgive.
msamehe tu.
It is very hard.
Ni ngumu kabisa, lakini Bwana anasema samehe tu.
What the Lord is saying, just forgive. That the will of God be done in your life.
Ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwako, samehe.
Just forgive. That the kingdom of God may come in your life.
Ya kwamba ufalme wa Mungu maishani mwako, samehe tu.
Just forgive. That the reign of God may come in your home.
Ya kwamba utawala wa Mungu uingie katika boma lako, samehe tu.
Just forgive. The pain you are harboring there, just forgive.
Uchungu ambao umebeba pale, wewe samehe tu.
You have developed ulcers, even high blood pressure because of pain.
Umekuwa na vidonda vya tumbo, hata ni shinikizo la damu kwa sababu ya uchungu.
The Lord is saying, just forgive.
Leo tena Bwana anasema samea tu, samehe.
Just forgive. The Lord is calling you to forgive.
Bwana anakuita usamehe.
Even those who have just taken your wealth, the Lord is saying forgive.
Hata wale ambao wamechukua mali yako, Bwana anasema samea,
Even those wengine wamekukata tu ukawaona, wamekupiga tu ukawaona, just forgive.
samea tu.
Sometimes it may look so foolish.
Wakati mwingine unaweza kuonekana kipumbavu kabisa.
Say, does this preach that huyu bishop anaelewa hii ile nimepitia kweli? Sielewi, hata siwezi. Mungu tu ndiye anaelewa. Anakuambia mtoto wangu, samehe tu. Samehe tu. Samehe ufunguliwe. Anasema tu samehe ufunguliwe. May the Lord help us.
Hebu Bwana akatusaidie,
Because sometimes we lose.
kwa sababu wakati mwingine tunapoteza kwa sababu hatusamei.
Tunapoteza because we don't forgive. What has your husband done to you
Mume wako amekufanya nini
that he is paining?
ambaye inakuumiza?
Forgive.
Samehe.
What has your wife done?
Je, mke wako amefanya nini?
Forgive.
Samehe tu.
What about your children?
Na je, kuhusu watoto wako?
Forgive.
Samehe.
The boss that has sacked you because you did not agree to go with him for sexual immorality.
Mkubwa ambaye amekufuta kazi kwa sababu ulikataa kwenda naye katika usherati, msamehe tu.
Just forgive. Just forgive.
Samehe tu.
Just forgive.
Samehe tu.
You go to places.
Mnaenda mahali,
Some of the officers, they turn you away because you are dressing like this.
baadhi ya maofisa wanakufukuza kwa sababu umevalia namna hii.
Just forgive.
Samea tu.
Today, just forgive.
Leo samea tu.
The pain you are going through, I don't know. Only the one who died on the cross knows the pain.
Uchungu unaopitia sijui ni yule tu aliyekufa msalabani anajua uchungu.
And that very Jesus said, pray and say, may your kingdom come.
Na huyo siku Yesu akasema, ombeni mkaseme.
And so I want us to pray together.
Nataka tuombe pamoja.
Because of time, I want to stop there.
Kwa sababu ya muda nataka kuachia pale ili kwamba tupate kuomba pamoja.
That's that we may pray together. I don't know what you have gone through.
Sijui unapitia nini,
I don't know what is that that you cannot forgive and let it go.
sijui ni nini cha ambacho huwezi kusamehe na kuiachilia.
Talk to God.
Zungumza na Mungu.
Just bow your head and talk to God.
Inamisha tu kichwa chako na uzungumze na Mungu na umwambie Bwana, unanijua vyema, wanijua vyema, wanijua vyema kabisa.
And tell him, Lord, you know me better. Wanijua vyema. Wanijua vyema kabisa. It's the Lord who knows you better.
Ni Bwana ndiye anakujua vyema kabisa, anakujua vyema kabisa, anajua unachopitia,
He knows you better. He knows what you're going through. He knows that you need to ask him to bring his kingdom in your home.
anajua una